How can I fast and pray hizi taa zizime wakati socket iko pale? For instance, imagine Pastor Emmanuel angekuwa ndo Mungu hapo huko juu, alafu mimi niko hapa nasema Baba, naomba taa hizi zizime. Alafu nimeokoka. Atakuja mtu ambaye hajaokoka atazizima taa. Hapa ndo tayari unamfanya Mungu wako aonekane Mungu wa Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko kanuni na kuhakikishia kanuni hizi nitakazokuambia hapa, ukizitumia kabisa utaona mambo yanabadilika katika maisha yako. Cha kwanza, ukiingia kwenye hali mbaya ya uchumi, ndugu yangu mtumishi, don't panic. Usijaribu kabisa kupanic. Bad economy is not a good news. Bad news tends to cause internal disturbance. Habari ya hali mbaya ya uchumi, biashara yako haiendi, mauzo yameshuka, ni habari nzuri mbaya? Ni mbaya. Unapopokea habari mbaya yoyote, inaenda ndani, inaweza kudisturb wapi? Ndani. Wanadamu wako two in one. Kuna Shigongo anayezungumza, kuna Shigongo yuko ndani msiyemuona. Na Shigongo wa muhimu zaidi ni Shigongo aliyeko ndani kuliko huyu anayesema. Kwa sababu huyu wa nje anaongozwa na Shigongo wa ndani. Ngapi anaelewa ninachozungumza? Mtu anapokuambia Shigongo mjinga, hana haja na mimi, ana haja na aliyoko ndani. Mchungaji wangu huwa ananiambia mwanadamu ni nafsi inayoishi katika mwili. Bwana asifiwe sana. Ina maana unaposema hivi mkono wangu huu, ina maana kuna anayesema mkono wangu na kuna mkono. Mnanielewa? Hujai kusema yaani mkono wangu unaniuma. Hao ni mmoja wawili. Hao ni wawili. Sasa huyu wa ndani huyu ndo hasa mwenye matatizo kuliko wa nje, kwa sababu wa ndani anamuongoza wa nje. Kwa hiyo napokuambia hivi Prosper, wewe ni bogus, sina interest na wewe, na interest na yule. Yule ndo anatoa komandi zote, piga au achana naye. Kwa hiyo unapata taarifa mbaya kwamba uchumi umeharibika, unapata internal disturbance huku ndani. Kwa mfano, ukipokea simu ofisini kwako, halo, hapa ni Tigo, umejishindia zawadi ya shilingi milioni 100. Ukiweka simu chini tutakujua basi, hata kama hujatuambia tutajua. Hujasikia mtu anaambia hivi leo umekula dagaa? Hujasikia hivyo? Yaani mtu anaongea sana ofisini, pa, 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 pa. Ina maana mtu akipokea habari nzuri yoyote, kunakuwa na manifestation kwenye matendo yake, inadhihirika kwenye nini? Matendo. Cha kwanza ni kwamba utaruka. Vipi? Kuna kitu umesikia. Ukipata habari ya msiba, weka simu chini. Hata usipotuambia tutajua. Kwa sababu macho yatakuwa yanaona machozi, utashrink, utakuwa unapoteza uchangamfu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hizo habari zimekwenda kwa mtu wa wapi? Wa ndani. Kwa hiyo habari za uchumi kuharibika huwa zinaenda ndani, na zinapokudisturb mwanadamu, once a human being is internally disturbed, the manifestations appear on the outside. Mwanadamu akishakuwa disturbed ndani, udhihirisho kama amekuwa disturbed unaonekana nje kwenye matendo yake. Lazima nianzie kwenye background ili uweze kunielewa kwamba kwa nini nasema usipanic. Kwa hiyo habari hizi zinapokufikia unakuwa disturbed. Ukishakuwa disturbed, ina affect pattern yako ya kufikiria. Yaani uwezo wako wa kufikiria unavurugika, kwa sababu udhihirisho wa kwamba huyu mtu alikuwa disturbed ni namna anavyofanya maamuzi yake. Ukishaharibiwa kwenye kufikiria, umeharibiwa.
Haribiwa kwenye matendo. Matokeo yake maamuzi yako yanakuwa ni mabaya. Ndio maana Wachina wanasema usitoe ahadi ukiwa na furaha sana, na usitoe ahadi ukiwa na huzuni, umekuwa umekasirika sana. Mambo haya wanamsemo wa Kichina wanasema never give a pledge when you are too happy or when you are angry. Kwa sababu ukiwa too happy pia, chukua mfano ukienda kwenye fundraising, so kuna namna fulani hivi wanakupeleka peleka, unajua ukishakuwa excited kwenye fundraising, ukifurahi, naongea kitu alafu utaniambia kisha kutokea. Bwana asifiwe sana. Sijakimalizia ushakijua. Yaani Prosper utakuwa excited alafu utaamka usema, bwana Prosper, baba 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 huyo, wanakuimbia zile nyimbo alafu unajikuta umesema milioni 20. Sasa hiyo inakuwa tabu, mkifika nyumbani mama anakuuliza ile 20 ulitamka tamka vipi? Alafu unasema kwa sababu huyu mtumishi alicheza na Shigongo wa wapi? Ukajikuta umetamka tu, majuto unayoyakuta mpaka unajikuta sasa hata ukitoa hata Mungu mwenyewe hawezi kupokea, kwa sababu unatoa roho yako ikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu nazungumzia mtu wa ndani. Kwa hiyo ukishavurugwa ndani, thinking yako inakuwa affected. Ukishavurugwa jinsi ya kufikiria, matendo yako yanaharibiwa. Hakuna kitu kama fikra mbaya, matendo mazuri. Fikra mbaya, matendo mabaya. Fikra mbaya, maamuzi mabaya. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba unapoingia kwenye bad economy, please nakusihi, don't what? Panic, guys. Don't panic, because panic always disturbs your thinking and decision making. Kwa sababu inavuruga uwezo wako wa kufikiria. Ukipanic inavuruga uwezo wako wa kufikiria na kufanya nini? Maamuzi. Calm down, take a deep breath. Tulia, pumua. Because kwa sababu nyakati mbaya za uchumi mbaya za kufilisika zinampata kila mtu. Wewe sio mtu wa kwanza kufilisika. Wewe sio mtu wa kwanza biashara yako kuharibika. Watu wengi biashara zao zimeharibika. Tulia. Sema hivi, I am not the first person to lose money. Sio mtu wa kwanza kupoteza nini? Fedha. Mimi sio mtu wa kwanza kupoteza kazi. Bwana asifiwe sana. Usifanye maamuzi kwenye nyakati hizo. Sema mimi sio mtu wa kwanza kupoteza kazi. Mimi sio mtu wa kwanza kufiwa. Bwana asifiwe sana. Taarifa mbaya inapokuijia na kusihi tulia. Ukitulia kidogo tu utashangaa maamuzi utakayofanya yatakuwa ni maamuzi yenye faida kubwa sana kwako. Kwa sababu uamuzi wowote utakaofanya, ndugu zangu, utakuwa na impact kwenye maisha yako yote yanayofuata. Ukishaingia kwenye uchumi mbaya. So tulia. Mimi nasema kwa practical. Mimi nilishaingia kwenye nyakati mbaya mara nyingi. Mara nyingi. Wanaofanya kazi na mimi wengine wako hapa wanajua. Mimi huwa nawaambia watu hivi, tumeshavuka milima na mabonde mengi pamoja. Hii sio mara ya kwanza. We have been through many ups and what? And downs. And we trust our mind. Akili iliyotuvusha kwenye matatizo yale ndio itakayotuvusha kwenye matatizo. So huwa tunakuwa calm. Don't panic and trust your mind. Kwamba kwani ni mara ya kwanza kuingia kwenye tatizo? Ulishaingia kwenye matatizo mara ngapi? Ulivukaje? Ulivushwa na nani? Si akili yako hiyo ndio ilikuvusha. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, tulia. Hali ya uchumi katika yetu ni mbaya. Na kusihi usipanic. Tulia. Na sababu ya kutulia ni kwamba unajua kwamba nothing lasts forever. Tuna uhakika. Biblia inatuambia tusiogope. Bwana asifiwe sana. Inatuambia tufanye nini?